Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine kabisa tuamkieni kwa maamkizi matukufu, maamkizi ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Kipindi cha Uliza Ujibiwe ambacho ni kipindi kinachokujia katika siku kama ya leo ya Jumatano, siku za Jumamosi na vile vile siku ya Jumapili kuanzia saa 3 za usiku. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukhti Jannat, bila shaka.
Na Yasini Majura kutoka Bukoba.
Asante, karibu sana ukhti.
Asante. Swali langu,
Naam.
tumezuiliwa kuwachoma moto viumbe hai, kwa mfano wanyama, wadudu, kadhalika. Je, kama sisimizi wameingia kwenye sukari na unatakiwa kuipikia chai, utafanyaje?
Naam. Aha. Una swali lingine?
Hapana, ni hilo Sheikh.
Asante, asante. Karibu tena asante.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante. Assalamu alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ni ukhti Janna leo hakunipa fursa hata ya kukaribisha watazamaji. Bila shaka nambari ameshazihifadhi za simu na moja kwa moja. Karibuni wapenzi watazamaji kwenye kipindi chenu cha Uliza Ujibiwe. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Mariam kutoka Kigamboni.
Mariam kutoka
Kigamboni.
Kigamboni. Karibu Mariam, ukhti Mariam.
Eti mtu hivyo kwa na janaba anaweza kumnyonyesha mtoto?
Akiwa na janaba.
Eh.
Aha, una swali lingine?
Amna na ile tu leo.
Asante. Karibu tena ukhti Mariam. Na ni ukhti Mariam huyo kutoka Kigamboni, na swali lake moja hilo ambalo ameliulizia, na leo inaonekana akina mama wanataka kushika mstari wa mbili. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum. Huyu naona ametoweka, huyu ametoweka. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka simu ni nyingi sana mapema sana, kwa hiyo inabidi kuchukua tahadhari wakati wa kupiga. Mtazamaji, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Daktari Sheikh Ibrahim Ghulam, habari za usiku?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi ni wazima, sijui nyinyi huko. Bila shaka ni Bakari Kiwango huyu.
Naam, hakika kabisa napiga simu hii nikitokea Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Habari za hapo Africa TV?
Africa TV ni salama. Karibu na swali lako Bakari Kiwango.
Asante sana. Kuna swali ambalo tunajaribu kuulizana kwamba kuna hili neno wakfu, na endapo kwa sababu utakuwa umetoa wakfu halafu kwenye kile ambacho kwa umekitoa wakfu na wewe ukawa ukataka kupata fungu kwenye kile kile ambacho kuwa umekitoa wakfu, je, hiyo inaswihi? Na hata kama inaswihi bado itaswihi na kuendelea kubaki kuwa wakfu au itakuwaje namna hiyo?
Aha, tumekupata swali lako.
Na swali lingine ni hapo hapo kwenye wakfu, kwamba je, upo wakfu wa temporary kwa maana ya muda mfupi, kwamba unatoa wakfu lakini kwa muda fulani, miaka 3 labda miaka 4, mara baada ya hapo ukakichukua, au hii inakuwaje?
Ndio.
Nalo pia tunalipeleka hapo hapo kwenye wakfu, bila shaka utalichambua kwa kina Daktari.
Insha Allah subhanahu wa ta'ala tumekupata.
Basi haya, mimi nikushukuru wewe pamoja na crew nzima ya Africa TV, Africa TV2 Swahili ambayo inakuuliza maswali moja kwa moja kupitia hapa tulipo, wengine wakiwa nchini Tanzania na wengine wakiwa kona mbali za Afrika Mashariki na Kati. Naitwa Bakari Kiwango, shukran lakum wa jazakumullahu khaira na usiku mwema.
Asante, nashukuru na tunakutakia nawe usiku mwema. Ni Bakari kwangu huyu kutoka Buguruni na maswali yake. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Rahma,
Na Ukhti Rahma kutoka wapi?
natokea mkoa wa Mtwara.
Wapi?
Natokea mkoa wa Mtwara.
Mtwara. Karibu Ukhti Rahma, swali lako.
Nina swali. Kuna dada yangu ameolewa. Unanisikia?
Nakusikia Ukhti Rahma.
Kuna dada yangu ameolewa, lakini kwa bahati mbaya mume wake ameweka ujauzito pembeni, ameteleza kidogo na anatarajia kumuoa.
Ndio.
Pia anaenda kumtembelea au anaenda kwa kusema kwamba anaenda kufanya maandalizi ya ndoa. Kwa hiyo hukumu yake ikoje au hili swala linakuwaje? Nahitaji majibu.
Huyu shemegi yako kafanya uzinifu, si ndio?
Yaani shemeji yangu huyo ameoa, lakini ameweka ujauzito pembeni, na huyo mwanamke
Ameweka ujauzito, ameweka ujauzito pembeni vipi? Amefanya uzinifu, si ndio?
ndiyo
Aha.
anataka muoe na anaenda, anasema anaenda kufanya maandalizi, kupanga mipango ya ndoa.
Anaenda wapi huko kwa huyo ambaye kwamba amefanya naye uzinifu, sio?
Kwa huyo ambaye ameshamweka ujauzito. Kwa hiyo yaani hapo inakuwaje?
Inakuwaje kuhusiana na nini? Kuhusiana na huyo mke wake wa mwanzo au kuhusiana na nini?
Yaani kuhusu huyo ambaye ameweka ujauzito, inafaa kumuoa au yaani kwamba inafaa kumuoa hali ya kuwa tayari ana ujauzito au mpaka ajifungue?
Aha. Tumekupata. Una swali lingine?
Hapana, ni hilo tu.
Asante. Ukhti Rahma huyu kutoka Mtwara. Ndio kama tulivyosema leo, kina dada wameshikilia mstari huu, simu hizi ndio wamezishikilia. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salam.
Punguza sauti ya TV utusikilize kupitia simu yako tafadhali.
Sawa.
Mtazamaji,
Nimepungua.
salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Salma kutoka Dodoma.
Salma. Swali lako Salma kutoka Dodoma.
Unazungumza na Salma kutoka Dodoma.
Swali lako tafadhali.
Swali langu ni kwamba
Uliza Salma.
halo,
Uliza Salma, uliza swali lako.
kwa mfano kama baba yangu amefariki, ikitokea baba yangu kafariki,
Aha. Uliza.
inawezekana mirathi inawezekana kukaa hata miaka 10.
Kukaa kwa miaka 10 vipi?
Amefariki, mirathi inawezekana mkakaa hata miaka 10 ndo mkagawana.
Aha. Una swali lingine?
Na swali lingine ni kwamba mti ukiwa karibu na makaburi, je, unafaa kukatwa?
Aha. Una swali lingine?
Haya, asante, ndo maswali yangu haya.
Naam, ni Salma huyo kutoka Dodoma, ana maswali yake mawili. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ramadhani kutoka Bukoba.
Ramadhani kutoka Bukoba. Swali lako Ramadhani.
Swali langu nataka kuuliza, swali langu nauliza msikiti, mfano kuna msikiti ambao chini yake kuna makaburi.
Msikiti ambao
Yaani msikiti kuna makaburi.
ndio makaburi yako wapi?
Yaani yako msikitini, yaani kwa mfano kuna msikiti lakini hapo ndo akaweka makaburi hapo hapo msikitini.
Samahani, msikiti kuna makaburi, yani kuna msikiti, kuna eneo la msikiti alafu kuna eneo la makaburi au nisikilize.
Tayari yani eneo la msikiti kuna makaburi.
Ni kuna eneo la msikiti alafu kuna eneo la makaburi hapo hapo, au kwamba kuna eneo la msikiti ndani yake kumeingizwa makaburi.
Pembeni yake kidogo yani.
Yani eneo la makaburi ni pekee na eneo la msikiti ni pekee yake, lakini yako karibu na msikiti, si ndio?
Hilo yani kwa mfano kama hatua tano, kama hatua tatu unafika kwenye makaburi. Yaani unatoka msikitini nafika kama hatua tatu nafika makaburini.
Ndio. Ndio. Swali lako liko wapi?
Je, inasihi kuswalia katika msikiti huo?
Ndio sasa nasema hivi, kwanza hii haya makaburi yapo, ni eneo la makaburi na msikiti ni moja, au eneo la makaburi ni eneo lake na msikiti eneo lake, lakini mipaka yao ni mimoja.
Vyote maeneo ya makaburi ni eneo la makaburi ni msikiti. Yaani eneo la makaburi yote yani ni sehemu moja yote moja kwa moja. Yaani ni kiwanja kimoja, ni kama shamba moja.
Yaani shamba ni moja, lakini kuna eneo limetengwa kwamba hii ni kwa ajili ya makaburi, ile kwa ajili ya msikiti, si ndio?
Lakini nione kama hapa huu ni msikiti, hapa ni makaburi.
Mbele yake kuna makaburi. Sawa. Haya.
Yaani maana yake watu baada ya kufa kuzika kipindi cha nyuma wakatengeneza pale pale, wakatengeneza makaburi. Sasa unakuta watu wanasema kwamba ule msikiti haufai kuswali hapo kwa sababu ndani pembeni kuna makaburi.
Aha. Kuna swali lingine?
Ndio swali langu nitaka kuuliza hilo. Yaani kuhusu uharamu wa kusalia msikiti ambao pembeni yake kuna makaburi.
Kuna swali lingine? Bila shaka Ramadhani atakuwa amemaliza swali lake, ni itakuwa ni swali lake moja tu ambalo ameliuliza. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Hakimu Abubakari kutoka Karagwe.
Khatib,
Unaongea na Hakimu Abubakari kutoka Karagwe.
Hakimu au Hatibu?
Hakimu.
Hakimu, eh? Karibu Hakimu.
Sasa wangu swali langu ni moja.
Ndio.
Kwamba leo hii mfano una kiwanja, ndani mwa kiwanja kuna makaburi,
Naam.
lakini ikatokea ukataka kuuza kile kiwanja, unaruhusiwa kuuza kiwanja ambacho kuna makaburi ndani mwake?
Kiwanja cha ndani ya makaburi, una kiwanja lakini ndani ya kiwanja chako kuna makaburi, sio?
Naam.
Sasa unataka kuuza kiwanja ambacho ndani ya makaburi. Unajua kwamba eneo la makaburi halimilikiwi.
Je, ndio nilitaka niulize kwamba inaruhusiwa
Ndio nakuuliza kwamba je, unajua kwamba hilo eneo la makaburi halimilikiwi au ni vipi?
kwamba
Hilo eneo la makaburi linamilikiwa na mtu au ni eneo la wakfu?
linamilikiwa na mtu?
Sasa imekuwaje watu wanazika kwenye eneo la mtu? Hakimu,
Naam.
Inakuwaje watu wanazika kwenye eneo la mtu ambalo alijatolewa wakfu?
Yaani ni hivi kwamba huyo jamaa mwenye kiwanja hicho amerithishwa, na ndani mwa kiwanja kile kuna makaburi. Ikatokea anataka kuuza kuhama kwenda sehemu nyingine, anaruhusiwa kuuza au akiacha aende atafute maisha mengine.
Ndio nasema hivi, ilikuwaje kwanza haya makaburi yakaingiwa kwenye kiwanja ambacho kinamilikiwa? Ndio nataka kujua ili tuelewe kwamba anaweza kuuza au hawezi kuuza.
Kwangu binafsi siwezi kuuza.
Eh?
Kwangu binafsi nadhani siwezi kuuza.
Anasema huyo ambaye kwamba hicho kiwanja ambacho unakielezea, hicho unachokielezea, imekuwaje kwamba watu wanazika kiwanja hicho wakati wanazika kwenye kiwanja cha mtu au ni kiwanja cha mtu alikitoa kwamba ni wakfu kwa ajili ya makaburi?
Sio alikitoa kwa ajili ya makaburi, ila katika kurithisha watu wanao
Nasema kwamba huyu aliyetoa mwanzo mpaka watu wakawa wanazika, watu hawatoki tu wakaenda wakazika, lakini huyu ambaye anazika watu wanakwenda kuzika baada ya kwamba mwenye kiwanja katoa kwa mfano wakfu mfano, au ilikuwaje mpaka watu wakaenda kuzika mpaka ndani ya shamba hilo kuna makaburi?
Yaani miongoni mwa watu ambao walikuwa wanarithishwa, naye alirithishwa, lakini kwa kipande chake alichorithishwa kuna makaburi.
Nasema hivi hakimu, mimi nataka nitoe jibu ambalo litakwendana na hilo swali lako naloliuliza.
Naam.
Nasema hayo makaburi mpaka watu wanazika, sisi tunakwenda kuzika sehemu fulani, si kwa maana kwamba ile eneo limeshatengwa kwa ajili ya makaburi.
Naam. Hawajamwambia kwamba limetengwa kwa ajili ya makaburi.
Lakini
Labda miongoni mwa vipisi walivyovigawa, yeye akakuta kiwanja chake kuna kaburi.
kuna kaburi moja, sio?
Kaburi moja, lakini sio rasmi kwa ajili ya kuweka makaburi.
Kwa hiyo ni kaburi liliwekwa, lakini si rasmi kwa ajili ya makaburi.
Naam, naam.
Sasa ndio maana kama maelezo lazima yawe mazuri ili tutoe jibu ambalo linalingana na ana swali. Kwa hiyo lilikuwaje kaburi hilo likazikwa hapo?
Nafikiri ni ilitokea hivyo kwamba labda ni shamba la mtu au ni kiwanja cha mtu amejenga pale, kafiwa na mwanaye wakazika pale, basi naye baada ya muda fulani akafariki.
Kwa hiyo huyo mwenye shamba ndio alizika hapo, alizikwa hapo mwenyewe, si ndio?
Kwenye shamba
Ndio mwenye shamba ndiye alizikwa hapo, au alimzika mtu hapo, si ndio?
alimzika mwanaye.
Alimzika mwanae.
Naam.
Haya, nimekupata. Una swali lingine?
Hapana, ni hilo tu.
Naam, ni hakimu huyo kutoka Karagwe na swali lake moja huyo ambalo analiulizia. Ni uliza ujibiwe, kipindi chako ambacho kinakujia kila siku kama za leo. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama, bwana Selma.
Tunashukuru alhamdulillah. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Muhammad Ali Amir.
Sauti iko chini sana. Nani?
Naam,
Sauti iko chini sana. Tunazungumza na nani?
Muhammad Ali Amir kutoka Zanzibar.
Muhammad kutoka Zanzibar. Swali lako.
Ali.
Muhammad, swali lako. Muhammad.
Suala langu nauliza hivi,
Ndio.
kuna mashehe wakati wa swala, kuna mashehe wakati wa swala wao wanasema baada ya kusha, kuna mashehe wakati wa swala baada ya kushatia udhu
Ndio.
hakuna haja ya kurudia, unafika pale unafunga swala tu.
Hakuna haja?
Kuna watu ambao wao wanapingana na suala hili. Je, yule mtu ambaye anapingana naye akimfuata mtu huyu swala yake iko sahihi?
Rudia kidogo swali lako tafadhali. Muhammad. Muhammad.
Naam.
Unatusikiliza kupitia TV, acha zima sauti ya TV ili uweke sawa sauti yako vizuri.
Haya,
Tusikilize kupitia simu yako.
nasema
Ndio.
naam, nakusikia. Naam, nasema vipi?
Ndio.
Naam, Mimi niko mbali na TV.
Uliza swali lako.
Haya, kuna mashehe katika wakati wa swala wanasema ikiwa umeondoka nyumbani kwa ajili ya kwenda kuswali kushati ya udhu, unapofika msikitini ikakimiwa swala, hakuna ulazima wa kunuia swala.
Ndio. Una swali Muhammad? Muhammad.
Swala langu liko hapa. Je, kwa mtu huyu, wewe ambaye unakusudia kunuia, ukimfuata mtu huyu swala yako iko sahihi?
Aha. Nimekupata. Una swali lingine?
Naam,
Muhammad?
Swala langu yatosha hapo.
Shukran. Na ni Muhammad huyo kutoka Zanzibar na swali lake. Tunapopiga simu tuzime sauti za TV ili kusikizana vizuri. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Huyu naona simu yake imekatika, ametoweka huyu. Kipindi ni Uliza Ujibiwe, siku za Jumatano, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 3 kamili za usiku. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Ukhti Siti kutoka Kilimanjaro.
Nani?
Ukhti Siti,
Siti. Ukhti Siti, tafadhali, kutoka wapi?
Kilimanjaro Same.
Na Same, karibu.
Kilimanjaro Same.
Swali lako Ukhti Siti.
Mwanamke wa Kiislamu ameolewa akamkuta mumewe hatoi mbegu za kiume. Je, ni ruhusa kwake kumdai talaka?
Ameolewa akafanya nini?
Akamkuta mumewe hatoi mbegu za kiume. Je, ni ruhusa kwake kumdai talaka?
Sijapata kidogo. Ameolewa halafu akafanya nini?
Akamkuta mumewe hatoi mbegu za kiume.
Hana nguvu za kiume mumewe.
Je, ni ruhusa kwake kumdai talaka?
Hatoi mbegu za kiume. Una swali lingine?
Ndio hilo.
Naam, ni Ukhti Siti huyo na swali lake moja ambalo ameliulizia kwa siku ya leo. Ni Uliza Ujibiwe kupitia African TV2. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Khalfan kwanza.
Khalfani kutoka Mwanza.
Naam.
Swali lako.
Alikuwa na swali moja.
Ndio.
Naelewa kwamba Suratul Fatiha ni lazima katika swala.
Naam.
Sasa je, wakati unaswalishwa na imani na imamu, unasoma pamoja na imamu au unamaliza unasubiri imamu amalize alafu wewe ndio uisome Suratul Fatiha?
Ndio. Asante. Una swali lingine?
Hapana, hilo kwa leo.
Asante. Na ni Khalfani huyo kutoka Mwanza na swali lake moja. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Ramadhan Simai kutoka Morogoro.
Ramadhan kutoka Morogoro. Swali lako, punguza sauti ya TV.
Swali langu. Umesikia?
Naam, naam, naam. Punguza sauti ya TV lakini tukusikie vizuri.
Swali langu.
Naam.
Kuna kijana anataka kapose.
Kijana
Lakini nasema kuna kijana anataka kapose.
kafanya nini?
Kuna kijana anataka kapose.
Si hilo neno sijalisikia. Ka nini kafanya nini?
Nasema kuna kijana wa Kiislamu anataka kapose.
Akaposi eh.
Akapose.
Naam.
Lakini huyo mwanamke anataka kwenda kumposa baba yake. Huyo baba yake alimzaa nje ya ndoa.
Mhm.
Hapo tayari
Halo?
nakwambia huyo mtu huyo mtoto amezaliwa nje ya ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo je, baba hapo ninavyojua mimi kwamba hana idhini ya kumwozesha, lakini kitaratibu inasema aende labda kwa mjomba akapose.
Ana?
Sasa je, hapo haitoleta mtafaruku baina ya baba na wajomba zake? Au je itumike hekima gani? Kwa sababu akitaka kwenda kule na yule baba ndio yupo na mtoto, ataonekana, ataona kwamba amedharauliwa.
Mhm. Ah. Naam, una swali lingine?
Ndio hilo tu.
Ah, tumekupata.
Inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna simu mbili tu ambazo zitatukamilishia mfululizo wetu. Tunaomba na tutaraji kwamba wenzetu walioko nje ya Tanzania watupigie kupitia nambari hizo hizo kwa njia ya WhatsApp. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam, hali yako?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Juma na Machicha kutokea Mtwara.
Jamal.
Juma na Machicha kutoka Mtwara.
Karibu Jamal kutoka Mtwara.
Mi swali langu,
Ndio.
swali langu ni kwamba makaburi yani kuna wazee waliokuwa wanatunza msikiti zamani, kwa hiyo baada ya kufariki wakazikwa mbele na kule kibla mbele.
Mhm. Mhm.
Sasa je, pale ni mahali halali kuswali au msikiti uhame?
Mhm. Na swali lingine? Jamani?
Ndo swali langu.
Asante. Karibu tena. Naam, simu moja ambayo itukamilishie mfululizo wetu wa maswali kwa siku ya leo. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za hapo studio Sheikh Ibrahim?
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unaongea na Umar Mchande Kese kutoka Kilwa Masoko.
Kutoka Kilwa Masoko nani?
Umar Mchande Kese.
Omar kutoka Kilwa Masoko. Karibu Omar.
Naam, naam. Naam.
Karibu.
Shukrani sana. Nilikuwa na swali langu moja.
Ndio.
Nilikuwa naulizia kama itakuwa mtu Allah akakuruzuku wake wawili.
Mhm.
Sasa ikawa huyu mke mmoja yuko maeneo ambayo unafanyia shughuli zako za kazi zako kwa ufupi.
Ndio.
Ikawa kwamba unapofika muda wa kula unaenda kwa yule mke ambaye upo karibu naye katika sehemu zako za sehemu zako za shughuli zako unazozifanya. Ikawa kwamba ukiachana na siku zile ambazo si zamu yake kufika kwake, ikawa ndo unaenda pale kwa ajili ya kula katika milo ile ya asubuhi au mchana, lakini wakati huo si zamu yake kwenda kula kwake. Je, inafaa kufanya hivyo?
Naam, na swali lingine?
Hapana, swali langu ni hilo hilo moja.
Aha. Tumekupata inshallah.
Shukrani sana.
Asante. Inshallah tu Omar huyu kutoka Kilwa Masoko ametuhitimishia mfululizo huu wa maswali kwa siku yetu ya leo. Tunapata mapumziko mafupi, inshallah tutarudi kwa ajili ya kujibu maswala yenu.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV.
Katika kuelekea mwaka mpya wa taaluma, yani mwaka wa 2021, Africa TV2 inatangaza ofa maalum ya matangazo kwa taasisi zote za elimu. Ofa hii itaambatana na vifurushi bora na vilivyojaa ubunifu, pia vinavyozingatia soko lengwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara ya masoko Africa TV2, nambari za simu 0713 865386 au 0739 865386 au fika ofisini Africa TV2 Ilala Bungoni. Wote mnakaribishwa.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu hichi cha Uliza Ujibiwe. Tulikuwa na muda wa kutosha huo tuliutumia kwa ajili ya kupokea maswala yenu, na sasa umefika wakati wa kuyapitia yale maswala yenu tuliyoorodhesha hapa ili kuweza kuyapatia majibu yake. Tulianza leo hii na Ukhti Jannat Majura kutoka Bukoba nchini Tanzania, ambaye anaelezea kwamba tunaelewa kwamba Uislamu umekataza kuchoma moto vitu ambavyo ni hai, wanyama, wadudu na vitu vya namna kama hiyo. Sasa iwapo kwamba sisimizi ameingia kwenye sukari ambayo unataka kupika chai, nini ambacho unatakiwa kukifanya ili usije ukamchoma kwa moto? Tunajibu kwa kusema kwamba iwapo kwamba sisimizi ameingia kwenye sukari na kinachotakikana kufanya kwa hawa ambao kwamba, lakini kwanza hili tunasema kwamba huu sio uchomaji moto. Uchomaji moto ni kule kumuingiza kwenye moto wenyewe, lakini huku ni aina ya kumwadhibu kwa kumwanguza kwa maji ya moto. Ikitokezea hivyo, iwapo kwamba upo uwezekano wa kuweza kumtoa na asipatwe na haya matatizo madhara namna hiyo, basi ni vizuri. Lakini wapo kwamba kutakuwa na uzito, basi pika chai na hilo halitoingia kwamba ni katika namna ya kuadhibu kwa moto, kwa sababu kusudio lako wewe si kuadhibu, kusudio lako ilikuwa ni kupika chai tu, lakini kwa sababu ameingia humo na uwezekano wa kuweza kupembua na kumtoa, kuwatoa wote, ni jambo ambalo kwamba ni zito na ni gumu. Kwa hiyo ugumu huo utakufanya kwamba ukurahisishe wewe uweze kupika chai yako, pamoja na kwamba sisimizi huyo yumo ndani ya sukari unayoitumia. Kwa hiyo huko hakutozingatiwa kwamba ni kule kuadhibu kwa moto. Kusudio lako si kuadhibu, kusudio lako ni kupika chai, lakini imetokezea kwa bahati mbaya kwamba na sisimizi naye akaingia katika sukari, jambo ambalo likufanya kwamba ikupe uzito wewe kumtoa, au ikawa kwamba hukumuona kabisa kama yumo katika eneo la namna kama hiyo. Na hata pale ambapo inapofika mahali labda unakoka moto ukaja ukakuta kwamba umemuunguza, hukukusudia wewe kumwadhibu kwa moto, lakini umemuunguza, hautoingia katika katazo hilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza. Mariam kutoka Kigamboni anaulizia kwamba hivi mwanamke anapokuwa na janaba anaruhusiwa kunyonyesha mtoto? Tunajibu kwa kusema na Mariam, ni mambo machache sana ambayo kwamba anakatazwa mtu mwenye janaba kuyafanya. Kwa hiyo anaweza kufanya jambo lolote lile mtu mwenye janaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mwanadamu hanajisiki akiwa hai na wala hata akiwa amekufa. Kwa hiyo ukiwa na janaba bado wewe ni mtu ambaye kwamba una tahara, isipokuwa ni tahara, lakini utahitaji tu tahara kujitoharisha kwa ajili ya kutaka kufanya baadhi ya ibada fulani, lakini si kwa maana kwamba wewe ni najisi. Mtu akikugusa atanajisika.
Au mtoto akinyonya labda atanyonya maziwa yaliyonajisika. Hapana, hatonajisika. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba mwanadamu hanajisiki akiwa hai wala akiwa maiti. Kwa hiyo unao uwezo wa kumnyonyesha mtoto wako hata ukiwa upo kwenye janaba na hakuna tatizo lolote. Ndugu yetu Bakari Kwangu kutoka Buguruni, Dar es Salaam nchini Tanzania anauliza kwamba iwapo kwamba mtu ametoa wakfu, je, na yeye anaweza kufaidika na wakfu huo? Tunajibu kwa kusema kwamba inategemea na aina ya wakfu. Wakfu mwingi ambao kwamba anaotoa mtu huwa anaotoa kwa ajili ya unapotoa wakfu, unatoa wakfu unaainisha nani ambao wanatakikana kufaidika na wakfu huo uliotoa. Sasa kikawaida mara nyingi sana uainishaji huo haumuingizi huyu ambaye kwamba yeye tayari ameshatoa. Lakini kuna baadhi ya waukafu ambazo zinakuwa kwamba katika kuzitoa kwake naye ikamjumlisha kwamba huyu anayetoa wakfu naye anaingia humo, kwa hiyo naye ataweza kufaidika na wakfu huo na hakutokuwa na tatizo. Kwa mfano, mtu anatoa wakfu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Msikiti unapojengwa, ambao kusudio lake ni kwamba Waislamu wasalie msikiti huo, kwa hiyo haitokuwa kosa kwake yeye kwenda kuswali ndani ya msikiti huo kwa sababu kwamba yeye alitoa wakfu. Hapana, haitokuwa ni kosa kwa sababu yeye ni jumla ambaye alibeba sifa ya kwamba ni Muislamu, basi naye atastahiki kwa namna kama hiyo kuweza kufaidika na wakfu. Ama iwapo kwamba wakfu huo ameutoa labda kwa ajili ya mayatima, naye hayumo katika uyatima, basi hastahiki kufaidika na wakfu huo. Ametoa kwa ajili ya maskini, hatostahiki yeye kufanya nini? Kufaidika na wakfu huo. Watakaofaidika ni wale ambao walioainisha. Na tuelewe kwamba unapotoa wakfu, kitu unapokitoa wakfu, basi uelewe kwamba wewe tayari umeshakitoa ndani ya umiliki wako. Kwa hiyo hakitolewi hichi, hakiuzwi, wala huwezi ukasema wakfu sasa nampa fulani. Hapana, hapana, hakifanyiki hivyo. Baada ya kutoa wakfu tayari umeshakikabidhi kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hili ndio utaratibu wa wakfu ulivyo. Anaulizia vile vile kwamba je, kunaweza kukawa na wakfu wa muda mfupi? Kikawaida wakfu ni kile kinachotolewa wakfu kitumike mpaka pengine labda kitakapokuwa kimemalizika, lakini hakuna kusema kwamba utaratibu, hakuna utaratibu kwamba natoa wakfu huu kwa muda fulani baadaye wakfu huo na ufuta. Hapana, isiwe katika utaratibu wa namna hiyo. Unapotoa wakfu ni kukifunga kile unachokusudia kukitoa wakfu, unakifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kinachozalishwa na hicho ulichotoa kiwakfu kinufaishe eneo fulani, kinufaishe eneo fulani. Kwa hiyo wakfu kiasili, kile kinachotolewa wakfu hakiwa kicho chenyewe sicho ambacho kwamba kinatumika, lakini kinachotumika ni kile ambacho kinachozalishwa, manufaa yanayotokana na hicho kilichotolewa wakfu ndicho ambacho kinatumika. Kwa hiyo haitarajii kwamba upatikane kwamba ni wakfu kwa muda fulani, baada ya hapo iwe si wakfu tena. Kwa hiyo hii ndio utaratibu wa wakfu kwa ufupi. Ukhti Rahma kutoka Mtwara anaeleza kwamba mtu ambaye amempa ujauzito mwanamke halafu anataka kumua, je, inafaa? Tunajibu kwa kusema kwamba uzinifu, tunasisitiza kwamba uzinifu lazima tufike mahala, lazima tufike mahala tujue uchafu huu na ubaya wake, namna unavyoangaliwa katika Uislamu. Tusifike mahala tukaliona kwamba ni jambo la kawaida kabisa, tukatae kuzikinaisha na tuzikinaishe nafsi zetu kwamba uzinifu si jambo la kawaida, ni uchafu uliokuwa mbaya, ni uchafu ambao haustahiki kufanywa na mtu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hili ni lazima tuliweke wazi na kila mmoja akinaye na hili kwamba huu ni uchafu ambao hapaswi kufanya mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa vile mwanadamu ana tabia ya kukosea, inaweza ikatokea akafanya uchafu huu, katokea akafanya huu uchafu huu, tuelewe kwamba asili toba yake uchafu wa namna hii ni mtu kuadhibiwa, na kuadhibiwa kwenyewe ni kupigwa viboko 100 na kuhamishwa katika mji wake kwa muda wa mwaka mmoja, iwapo kwamba alikuwa hajawahi kuoa au kuolewa. Na vile vile iwapo kwamba alishawahi kuoa au kuolewa, anayofanya uzinifu, kisha thibiti uzinifu huo, anatakikana kwamba apigwe mawe hadi kufa.
Hii ndio adhabu ya mtu ambaye kwamba anafanya uzinifu. Iwapo kwamba limetokezea kufanyika hilo na akawa hakuadhibiwa mtu, lakini ikafika mahala ambapo kwamba mtu huyo akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajuta kwa nini alifanya hivyo, alifanya uzinifu huo, na akaazimia kwamba hatorudia. Iwapo kwamba atafanya hivyo, insha Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwapo ndoa zao zitafungwa itakuwa ni halali. Sasa je, zifungwe hata wakati wa ujauzito? Ni vyema kwamba zisifungwe akiwa ni wajawazito, zifungwe baada ya kuwa wameshatoka katika, mwanamke ameshajifungua, hapo ifungwe ndoa ili isiye kachanganyika huyu mtoto ambaye amepatikana nje ya ndoa asije akachanganyika na watoto ambao wamepatikana ndani ya ndoa. Hili ndilo ambalo linatakikana kufanya, ingawa kuna baadhi ya wanachuoni wanaruhusu kuolewa hata akiwa na ujauzito wake, lakini kinachotakikana kufanyika ni kusubiri kwamba afike mahala kwamba ajifungue mwanamke, waoneshe kutubu kwa yale waliyofanya, na hapo baadaye waingie katika ndoa. Uti Salma kutoka Dodoma anaulizia kwamba je, mirathi inaweza kukaa miaka 10 ndio watu wakagawanya? Mirathi kinachotakikana ni kwamba baada ya kwamba marehemu ameshafariki, basi mirathi igawanywe. Hichi ndicho ambacho kinachotakikana kwa mirathi igawanywe, kwa sababu iwapo kwamba itakaa kwa muda mrefu, kwanza kunaweza kusababisha kwamba baadhi ya waliokuwa wakirithi nao wakafariki, wakawa hawakunufaika na haki zao ambazo walipaswa kunufaika nazo. Kwa hiyo inatakikana kwamba watu, mara nyingi sana tumekuwa na adhana na dhamira njema tu ya kusema kwamba tusirithi kwa sababu tukirithi tutatengana. Hapana, hakuna kutengana kwa sababu ya kurithi. Lakini kinachotakikana kwamba ni watu warithi na wabaki katika udugu na mshikamano wao waliokuwa nao uliowakusanya mahala pamoja katika mirathi. Hilo ndilo ambalo kwamba linatakikana. Lakini vile vile haimaanishi kwamba kwa kupita muda fulani basi mirathi hiyo itakuwa, urithi huo utakuwa si halali. Hapana. Hata ikiwa imepita miaka 1000 watu bado hawajarithi, watastahiki bado kurithi, iwapo kwamba watakuwa ni wao waliorithi waliostahiki kurithi au ni kizazi chao, bado watastahiki kurithi kama ambavyo walivyoachiwa mirathi. Lakini si vyema kuchelewesha kugawanya mirathi, kwa sababu baadaye kunaweza kusababisha mizozo na migongano mikubwa ndani ya familia kwa watu kuto kurithi kwa wakati. Anauliza vile vile asa mti ambao upo jirani na makaburi unafaa kukatwa? Kukatwa mti iwapo kwamba kuna hitajio hilo, hakuna tatizo lolote lile kukatwa, sawa ukiwa uko ndani ya jirani ya msikiti ya makaburi, au hata ukiwa ndani ya makaburi, hata ukiwa juu ya makaburi, ikiwa kwamba kuna hitajio hilo, hakuna tatizo lolote kukata mti huo. Hii kukata au kutokukata kuna lingana na hitajio la mti huo. Je, ni hitajio, kunahitajika kukata kwa ajili ya matumizi au kukata kwa sababu utasababisha madhara fulani au uzito fulani? Vyote hivyo vinaweza kupelekea kukatwa na hakuna tatizo lolote iwapo kwamba utakuwa umekatwa. Ramadhani kutoka Bukoba anaulizia kwamba je, msikiti ambao una makaburi inafaa kusaliwa? Na kielezea kwamba msikiti, na hili bila shaka mbele huko tunaona kuna swala lingine ambalo limekuja zaidi. Ramadhani imeulizia na akaelezea kwamba kuna eneo ambalo kwamba kuna msikiti na mbele yake kuna makaburi. Tunaomba tueleze pamoja na jibu la ndugu yetu ambalo kwa ashiria jibu la ndugu yetu ambaye ameulizia liko mbele huko, ni kwamba inatakiwa tuelewe kwamba msikiti unatakiwa ujengwe katika eneo la wakfu, na linapotolewa eneo kwa ajili ya wakfu wa msikiti, basi haistahiki kufanywa shughuli nyingine yoyote kinyume na hicho kilichokusudiwa cha wakfu wa msikiti. Na vile vile eneo ambalo lilitolewa wakfu kwa ajili ya makaburi, kinachotakikana kufanyika ni kujenga makaburi, ni kuzikia maiti, na wala si jambo lingine lolote. Si vizuri na haitakikani, haipaswi, haitakikani kwamba msikiti, eneo la msikiti kufanyike sasa wakfu wa msikiti utumike kwa ajili ya kuzikia watu au eneo la makaburi litumike kwa ajili ya kujengea msikiti. Yote haya ni mambo ambayo kwamba hayakubaliki kisheria, kwa sababu wakfu ulipotolewa ulitolewa kwa ajili ya makaburi na kuna wakfu ambao umetolewa kwa ajili ya msikiti. Kwa hiyo kila kimoja kina shughuli zake ambazo zinazojitegemea, na haipasi kwamba mtu atoe eneo halafu eneo hilo hilo iwe ni eneo la kwa ajili ya wakfu wa makaburi na msikiti, isipokuwa atakapokuwa limeainishwa kwamba mipaka ya eneo ya wakfu wa makaburi ni hii na mpaka wa eneo la msikiti ni huu. Sasa itakapokuwa limeshaainishwa kwamba hili ni eneo la makaburi, wakfu wa makaburi, na hili ni eneo la msikiti, baada ya hapo watakao kuwa wanatumia eneo la msikiti na kuswali, hata kama makaburi yatakuwa yapo jirani, hakuna tatizo lolote kuswali kwa sababu eti makaburi yapo jirani. Lakini watu wasiende kwa kukusudia makaburi, watu wanaenda kwa ajili ya kukusudia kuswali ndani ya huo msikiti. Upo uwezekano kwamba ikawa limetolewa, lilikuwa ni shamba moja, lakini mwenyewe akatoa wakfu kwamba eneo hili ni kwa ajili ya wakfu wa msikiti, eneo hili ni kwa ajili ya wakfu wa makaburi. Hakuna tatizo eneo hili kujengwa msikiti na eneo lingine kujengwa makaburi. Hakuna tatizo lolote. Lakini haipaswi eneo ambalo ni la msikiti likafanywa makaburi au eneo ambalo ni makaburi likafanywa kwamba ni msikiti. Hili ndilo ambalo halitakikani kisheria, halitakikani kisheria. Kwa hiyo iwapo tu kwamba kuna ukaribu tu wa makaburi na msikiti, hakuna tatizo katika hilo. Ndugu yetu Hakimu kutoka Karagwe anaulizia kwamba iwapo kwamba mtu amerithi kiwanja ambacho ndani yake kuna kaburi, je, inafaa kuuzwa kiwanja hicho? Tulimuuliza maswala hapa ili atupe ufafanuzi imekuwaje kaburi liingie katika eneo. Kama tulivyozungumza kwamba mtu kikawaida watu huzikwa kwenye maeneo ya wakfu yaliyotolewa wakfu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya makaburi. Lakini upo uwezekano kwamba kama alivyoashiria hapa kwamba mtu ana shamba lake akaamua kwamba azikwe ndani ya nini? Ndani ya shamba lake. Ndani ya shamba lake. Sasa inapotokezea kwamba mtu amerithi, katika kurithi kuna eneo ambalo kwamba ni eneo la kaburi, wakati wa kurithi inapaswa kwamba aainishe, kunapogawanywa mirathi yaainishe kwamba eneo hilo ambalo anarithi vile vile kuna eneo ambayo ni eneo ya kaburi. Kwa hiyo eneo la kaburi liwe ni eneo ambalo kwamba linalojitegemea na lisiingizwe katika eneo ambalo limerithiwa, hata kama lipo katikati ya eneo ambalo mtu anafanya nini, eneo mtu ambalo analirithi, bado yaainishe kwamba eneo hili ni eneo la kaburi, kwa sababu tayari mwenyewe aliyelimiliki hapo awali alishalitoa kwa ajili ya kaburi lake. Kwa hiyo litabaki kwamba hilo ni eneo kwa ajili ya kaburi lake, na maeneo mengine yaliyo pembezoni mwake ndiyo ambayo yatakayokuwa yanarithiwa. Kwa hiyo iwapo kwamba mtu huyu anataka kuuza, inapaswa kabisa anayetaka kumuuzia amueleweshe kwamba bwana, mimi ninakuuzia, lakini hili eneo ambalo ninalomiliki mimi ndani yake kuna eneo ambalo linamilikiwa na mtu mwingine, linamilikiwa na marehemu kama kaburi lake. Kwa hiyo eneo hilo la kaburi litoke katika eneo ambalo linauzwa, litoke katika eneo ambalo linauzwa, liuzwe eneo lote, lakini eneo la kaburi libaki kwamba ni eneo ambalo linalojitegemea na lisiingie katika mauzo. Hili ndilo ambalo tunaweza kumjibu ndugu yetu huyu Ramadhani, ndio ndugu yetu huyu Hakimu kutoka kule Karagwe nchini Tanzania. Muhammad kutoka Zanzibar anasema kwamba kuna mashehe wakishamaliza kutia udhu hawa wanasema kwamba hakuna ulazima wa nia, hakuna ulazima wa nia. Sasa anauliza kwamba je, itakapotokezea kwamba shekhe huyu amekwenda kusali na yule ambaye anayeona kwamba kuna ulazima wa nia, je, huyu anaweza kumfuata yule? Naomba kwanza Muhammad, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. Hakuna shekhe, ikiwa ni shekhe ambaye anasema kwamba wakati wa kusali hakuna ulazima wa nia. Ukimsikia mtu kwamba anasema kwamba akisema kwamba hakuna ulazima wa nia, basi huyo tunamtoa katika fungu la mashekhe. Hakuna shekhe ambaye anasema kwamba swala haihitaji nia, isipokuwa kuna kitu ambacho hapa ambacho watu tunakichanganya.
Tunakichanganya kwa sababu vile vile kumekuwa na maustazi na wakati mwingine pengine tuseme mashehe wamekuwa wakichanganya watu kitu ambacho kinachotatiza, kinaleta tatizo. Kuna suala ambalo kwamba la nia, swala la swala na nia ni swala ambalo kwamba halina khilafu takriban mbele ya wanachuoni kwamba swala ni lazima ipatikane nia ndani yake, na nia inatakikana ipatikane wakati ule wa takbiratul ihram. Hapa ndipo inapoanza kuingia nia. Wanachotofautiana wanawachuoni ni kwamba je, nia itamkwe au isitamkwe? Hili ndilo ambalo wanatofautiana. Sasa kwa sababu wakati mwingine hawa maustazi huwa wameshatengeneza timu ya aina fulani na timu ya aina fulani. Hapa ndipo ambapo kunapokuja kuzusha gogoro na wale watu ambao kwamba ni maawamu, wanaita maamuma tunaoita, ndio ambao sasa tunawafanya ni chambo. Naambia kwamba huyu hataki nia, huyu hana nia na huyu ndiye ana nia. Kinachozungumzwa hapa si kuhusikana nia. Wote mashehe wote wanakubaliana kwamba nia ni lazima ipatikane, na mashehe wote katika swala, na mashehe wote wanakubaliana kwamba nia mahala pake ni moyoni, si kutamka, si mahala pake kutamka. Isipokuwa wanatofautiana kwamba huku kutamka, je, kunapendezesha kutamka au hakupendezeshi kutamka. Wanawachuoni wako ambao wanaona kwamba hakupendezeshi kutamka, na baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba kunapendezesha kutamka, watalaffudhu bihi sunna kama anavyosema Ashafia, na wako ambao wanaona kwamba watalaffudhu biha bid'a, kuitamka nia ni bid'a, na wako ambao wanasema wakati na kati kwamba kutamka si jambo la nini, si jambo la kisheria. Kwa hiyo wote wanawachuoni kama wanawachuoni kwenye sala hawatofautiani kuhusiana na nia. Tusisikilize maneno ya washabiki. Kwa hiyo yoyote ule anaweza kumfuata ambaye hadhihirishi nia, anaweza kumfuata anayedhihirisha nia, na ambaye anadhihirisha nia anaweza kumfuata asiyedhihirisha nia. Hili halina tatizo lolote, na tusisikilize ushabiki ambao wakati mwingine huwa unasambazwa na baadhi ya watu wakitaka kupata nafasi nao ya kuwa na baadhi ya wafuasi. Hilo naomba tulielewe. Muhammad kutoka Zanzibar. Utisiti huyu anaulizia kwamba iwapo kwamba mke ameolewa lakini akakuta kwamba mume wake hatoi mbegu za kiume, je, anafaa kutoa talaka? Hatujaelewa hili swala kwamba kutoa mbegu za kiume, ama ikiwa imethibiti kwamba mwanamume huyo baada ya kupita kipindi kirefu ikaonekana kwamba ni mwanamume ambaye nguvu zake za kiume kabisa zimekufa, huyu iwapo kwamba litatokelea hilo, mwanamke anayo haki ya kulipeleka hili kwa mawalii na kufika mahala kuomba kwamba ndoa hiyo ivunjwe, kwa sababu hii ni miongoni mwa kasoro na ni miongoni mwa aibu. Lakini sasa umezungumza kutoa mbegu. Sasa je, ni kutoa mbegu au ni kwamba tendo lenyewe kabisa halipatikani? Ikiwa ni kutoa mbegu tu haiwezi kuwa, inaweza kuwa tunaiweza kwamba ikiwa ni tatizo lijulikane kwamba tatizo lake ni nini, lakini ikiwa tendo lenyewe linapatikana basi kasoro hii itakuwa imeondoka. Nafahamishwa hapa kwamba muda wetu kwa leo utakuwa umemalizika. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya masuala machache tutakuja kuyamalizia katika kipindi chetu kitakachofuatia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakati mwingine, ni ndugu yenu Ibrahim wa Ghulam, nikuageni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako